Watoto wapewe chakula shuleni. Kimsingi nyinyi ni wazazi, mna watoto wengine labda wanasoma shule nyingine. Ukifuatilia mienendo ya shule za sekondari na hata za shule za msingi katika nchi hii, asilimia kubwa ya shule za sekondari na za msingi sasa hivi watoto wanakula chakula cha mchana shuleni, si ndio jamani? Ukifuatilia wazazi ambao wanafuatilia sana, kuna baadhi ya shule za sekondari watoto wanakula chakula cha mchana shuleni. Kwa hiyo sisi hayo sio ya kwetu, hayo ni maamuzi yenu kama wazazi. Mkipendekeza au mkiamua kwamba watoto hawa wapate chakula cha mchana shuleni, sisi ni nani sasa ambao tutakataa? Sisi tuko kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto hawa. Kwa hiyo nyinyi mkiona kwamba watoto wapate chakula shuleni, sisi tutashukuru na kushangilia kwa sababu mtakuwa umewasaidia. Kwanza kusoma bila kula pia ni shida. Kusoma bila kula ni shida. Kwa hiyo kama mkikubali, sisi hatuna shida. Kwa hiyo hili ni la kwenu, sio la kwetu. Si ndio jamani? Hili ni la kwenu. Sisi hatuwezi kuwalazimisha kuwapa watoto wenu chakula shuleni. Mheshimiwa Diwani amesema uchungu wa mwana ujuae nani? Mzazi, sio mwalimu. Mwalimu sisi tunaingia darasani tunawafundisha, ingawaje sisi tuna uchungu. Pengine hiyo methali tungeibadilisha pia. Uchungu wa mwana ujuae mzazi na mwalimu. Labda iwe hivyo kuanzia sasa. Kwa hiyo chakula sisi tunawategemea nyinyi mtoe maoni yenu au mapendekezo yenu au maamuzi yetu. Sisi tunakubaliana, hatuna shida.
Okay, sasa na mimi kama mzazi halafu mwakilishi wa wananchi katika kata hii na hasa kwenye shule zangu za sekondari tatu, mimi nitachangia hivi. Mboga bila chumvi vipi? Inalika? Halafu kwa nini chumvi huwa hainunuliwi usiku? Eti kina mama, kwa nini? Basi mimi nitachangia chumvi, yani chumvi, bajeti ya chumvi ondoa kabisa, au sio? Bajeti ya chumvi ondoa kabisa, yani chumvi isiwe issue kwenye kitu. Halafu nitachangia gunia 2 za mahindi. Halafu niseme, naomba mtupigie makofi. Asanteni sana.
Haya, asante. Labda kwa taarifa Mheshimiwa Diwani, mmepewa taarifa kwamba mtakuwa mnakula shule, si ndio? Sijui kama mmeambiwa Mheshimiwa Diwani katika chakula mtakachokula shule amechangia gunia 2 za mahindi ambazo zitasagwa tutapata unga. Sawa eh? Gunia ngapi? 2. Lakini vile vile na swala la chumvi amesema tumwachie yeye, na maana swala la chumvi pia amechangia pamoja na nini? Na chumvi. Sasa piga hesabu kuanzia mtakapoanza kula mpaka tunamaliza, yani tunafanya mtihani ule wa mwisho, itakuwa ni chumvi kiasi gani ukijumlisha na hizo gunia 2 za nini? Za mahindi. Huo ni mchango kutoka kwa Mheshimiwa Diwani. Naomba basi tumpigie makofi. Lakini sasa tusimwangushe. Hizo gunia 2 zizaa hizo wani zaidi ya 20. Maana tukizaa wani zaidi ya 20 ina maana zinakuwa na thamani hizo gunia 2, si ndio eh? Tumeongeza 0, si ndio eh? Akileta nyingine tunaongeza 20 nyingine zinakuwa 40, si ndio? Basi ni hilo tu.